Kutoka 101.5 Iringa, hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Wafanyakazi wa kiwanda cha EN XIN Company Limited kinachomilikiwa na mwekezaji wa kigeni raia wa China WU CHANGYIN kilichopo Mafinga Wilayani Mufindi wamelalamikia kiwanda hicho kutotimiza wajibu wao wa kuwapatia vitendea kazi bure na badala yake kulazimika kuvinunua wenyewe. Wafanyakazi hao wanasema kumekuwa na utaratibu pindi viongozi mbalimbali wa serikali wanapoenda katika kiwanda hicho kufanya ukaguzi, viongozi wao wamekuwa wakiwafukuza wale ambao hawana mikataba, huku wenye mikataba wakipewa vifaa vya kazi na baada ya ukaguzi kupita wananyang'anywa vifaa hivyo.
Mimi naitwa Azizi Isa. Kwa mfano overall ile hapo. Lakini mwezi wa 9 ulipofika mimi nimekatwa 20,000. Sawa. Na gloves tunapewa, ila nasikia kuna baadhi wanakatwa 1,000 moja gloves. Kuna uongozi ulitakiwa kuja huku. Sasa kuna baadhi wakamwambia kwamba kama huna overall kesho usije. Na ambao walikuwa hawana wakaja walifukuzwa. Sawa. Walipofukuza kilichotokea, si wengine walibaki walikuwa na overall, ila kofia walikuwa hawana. Siku hiyo wakaamua kugawa nini? Kofia. Ilipofika saa 12 muda wa kuondoka, kofia hizo wakanyang'anywa kwenda kufanyaje? Kutunza ofisini. Na mpaka sasa zile kofia tufanyeje? Hatuna.
Kwa majina naitwa Arnold Audax, ni mfanyakazi wa EN XIN Company Limited iliyopo Mafinga. Wafanyakazi wengi kwa hapa kiwandani hawana vifaa kulingana na vifaa vyenyewe kwanza vinauzwa hapa hapa kiwandani. Kwa maana ukitaka overall lazima uchangie kiasi ambacho ni shilingi 20,000. Mavazi ya nanili kama overall pamoja na safety boot, hivyo ni kwa gharama zako wewe mwenyewe.
Akijibu tuhuma hizo, Muhidini Mandia, afisa rasilimali watu katika kiwanda cha EN XIN, amekiri kwamba ni kweli wafanyakazi wanakatwa fedha za vitendea kazi kutokana na wengi kuacha kazi bila utaratibu na kuondoka na vifaa wanavyopewa na kampuni.
Na wafanyakazi 206. Wafanyakazi wangu zaidi ya 206 wote wana mikataba. Kofia na overall, wafanyakazi wengi tumewagaia. Kwa mfano tumetoka hapo kitengo kilichokuwa cha Magogo hapo. Wafanyakazi wengi wana kofia, lakini nature ya kiwanda chetu, mara kwanza tulikuwa tunawapa watu vitu vifaa kama kawaida. Unampa mtu kifaa, kofia, overall, lakini baada ya wiki mbili au wiki moja mtu anaacha kazi, anatoka kofia na overall. Tukabadilisha utaratibu, tukasema sasa hivi ibidi tuwakate kwenye mshahara. Unampa mtu overall, tutamkata 20,000 au 10,000 anapoacha kazi yeye, kwa sababu wafanyakazi wetu muda wote mtu anakuambia nimeacha kazi. Unampa mkataba lakini muda wote anaacha kazi. Anapoacha kazi anakuja anarudisha overall, anapewa 20,000 yake.
Mtazamaji, licha ya maelezo hayo, Muhidini amekana kwamba yeye hajawahi kuwarudisha wafanyakazi kwa sababu ya ugeni. Huwa anafanya hivyo kama wafanyakazi wamefika kazini bila kuwa na mavazi maalum ya kazi.
Viongozi wanakuja, kitu ambacho naongeaga mimi kitu kimoja, mtu ambaye ana kifaa arudi nyumbani, na hiyo naambia kama kiongozi ana kifaa, sio kiongozi kuja. Kwa sababu issue ya kifaa nishabandika mpaka matangazo, mtu hajavaa overall tutakuwa tumkate shilingi 5,000.